Sakata kama jinsi ambavyo ulisikia kuhusiana na mzee Magoma bwana kazua mambo ndani ya klabu ya Yanga. Nyinyi kama wazee mnazungumziaje sakata hili?
Awali ya yote, kwanza sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na nchi. La pili, napenda kujitambulisha mimi kwa jina naitwa Kipepeo. Mimi ni mjumbe wa baraza la wazee Yanga Afrika. Pia ni mwenyekiti wa tawi la Mwembe Yanga Dar es Salaam.
Ndio.
Hakuna sakata lolote lililotokea. Mangungu kajifurahisha kama mtu aliyoko Magoma.
Magoma, Magoma, Magoma. Mangungu
Utanisamee Mangungu, utanisamee sana bwana.
Mangungu hahusiki kabisa.
Ulimi hauna mfupa. Mangungu nisamee sana. Magoma ni kama mtu ambaye aliyelala usingizini akaota akapata pesa, kajenga gorofa kubwa, akiamka kumbe yupo katika kitanda cha kamba. Ni sawa sawa na mtu aliyelala akaota kaenda msalani anakojoa, akiamka kajikojolea kitandani. Alichokisema Magoma,
Sio Magoma, Ngoma.
Ngoma
Ngoma ita ngoma. Au ngoma.
Ngoma alichokisema ni kama ndoto tu zali nacho. Kwanza nasema kwamba huyu Ngoma ana asili ya uongo, kwa sababu yeye katika kujieleza kwake kasema mimi mzee wa Yanga. Sio kweli. Wazee wa Yanga wana kolam maalum na tunatambulika.
Na tunatambulika kama sisi hapa.
Kolam yake ni watu 33. Ndani ya watu 33 kuna katibu, mwenyekiti, mweka hazina na wajumbe wake, ndio sie. Yeye hatumtambui. Hilo la kwanza. La pili, huyu Ngoma sio mwanachama wa Yanga. Kwa mujibu wa maelezo yake yeye mwenyewe kutoka mdomoni, anasema ana miaka 4 kadi yake hajalipia Mpaka leo.
mpaka leo.
Na kama ikiwa kadi hujalipia
Wakati tunalipia kila mwaka,
sasa utakuwa unani interfere.
Sawa.
Unaona eh? Na kama itakuwa hajalipia, ina maana kwamba ni expired, imekufa hiyo kadi, haina uhai. Na kama itakuwa kadi imekosa uhai, yeye sio mwanachama tena wa Yanga. Sasa ndio tulikuwa tunajiuliza sisi, kapata wapi kiburi aliyekuwa si mwanachama wa Yanga akaizungumzia Yanga?
Na akaenda mahakamani.
Wapi kapata? Halafu kaenda mahakamani, yasemekana kwa mujibu wa taarifa tulioipata wamegushi mpaka saini. Wamegushi. Ni kosa kubwa la jinai endapo kama ni kweli na ikathibiti kwamba wamegushi saini za watu bila ya ridhaa zao. Mimi na imani haki itasimama na itatenda kazi yake, itapembua mchele utaonekana na pumba zitaonekana. Mnajua nyinyi yule Ngoma wakati mwingine msione ajabu, pengine njaa tu jamani, njaa nayo mbaya. Ukishikwa na njaa unaweza ukasema lolote lile.
Angefuata mbunge wangu Mkuchika.
Kama ingekuwa yeye ana maneno ambayo ya busara na anataka awe msemaji labda wa Yanga, basi angechukua fomu akajaza akaomba. Kina wakina Ali Kamwe wasemaji wa Yanga, mbona hatujawahi kumuita au kumfuata tena? Niwaambie kitu juzi tumepigiwa simu tukaja hapa wazee, tumepewa basi lenye thamani la Young Africa kama wazee wa Yanga. Tumeingia na makombe, tumekwenda na Ali Kamwe kama msemaji wetu Rufiji, si moja inaitwa Ikwiriri. Kule tumekwenda tumepokelewa kwa bashasha, vifijo, sherehe, shangwe. Bado kidogo mimi nirudi na mke kule. Manake kuna mmoja akajitokeza kabisa akasema, mzee Kipepeo, mimi unasemaje? Nikamwambia subiri kwanza. Unaona eh? Sasa haya yote tusingeyapata kwa matunda ya Yanga Afrika, kwa thamani ya viongozi wetu, jinsi wanavyotujali, jinsi wanavyotuthamini, jinsi wanavyotuheshimu. Yeye leo aje kusema kwamba eti anakakati kutafuta haki ya wanachama wa Yanga. Mwanachama gani aliyokwenda kumwambia yeye kwamba hatupati haki Yanga?
Au mzee gani? Antaje.
Halafu yeye lingine anadai kwamba eti kuna wanachama 95 kutoka katika tawi hawaendi katika mkutano mkuu, wanakwenda watu watano tu. Leo Yanga ina matawi mpaka nje ya Tanzania. Kama itakuwa mkutano mkuu ukusanye wanachama wote, unataka kuwaua? Manake pakuwaweka utakuwa huna, utawaweka uwanja gani? Labda tukakae mbinguni. Ngoma, kabla hujasema unalotaka kusema, kwanza fikiria unachotaka kukisema. Je, watu watakipokea vipi na vipi watakavyokuelewa? Wewe mtu mzima ukisema maneno halafu watoto wakakwambia yule mzee mpuuzi, ujue wamekutukana. Sasa kama leo haya uliyoyasema unaiona aibu hiyo jinsi ulivyoizika, aibu tupu imekupata. Haya usiyafanye tena, nakusihi Wangoma, mwache Hersi, eti Hersi na uongozi wote utoke madarakani uje kuongoza wewe.
Aje tuombe radhi kwanza sisi wazee. Mwambie aje tuombe radhi.
Ye, watu watatu huwezi kuwaongoza, utaweza kuongoza klabu ya Yanga sasa hivi jinsi inavyopiga hatua?
Tunakupa sisi wazee.
Wanatoka Ulaya wanakuja Tanzania kuifata Yanga kusoma, kutoka Kongo, wametoka Kenya wanakuja kusoma Dar es Salaam Yanga Afrika. Kwako wewe Ngoma utawasomesha nini? Labda kucheza ngoma. Sasa sisi hapa hatuchezi ngoma, tunacheza mpira. Leo tuna Pacome, kuna Aziz Ki, kuna Chama, Prince Dube, hivyo vyote mwanangu visu, alafu huku na huku usivishike balaa. Vimepata mwaliko hivyo, kesho vinakwenda Afrika Kusini.
Utawapeleka wewe.
Utawapeleka wewe na nini? Na ungo.
Tunasema Magoma aje tuombe radhi sisi wazee.
Bwana Magoma, tunachokuambia usitake kutuvuruga katika Yanga yetu, tumetulia.
Aje tuombe radhi sisi wazee.
Natoa wito, subiri kidogo.
Aje tuombe radhi ofisini hapo kesho.
Natoa wito kwa wapenzi wa Yanga Afrika, wanachama wa Yanga Afrika na viongozi wa Yanga Afrika, kunyweni maji yapite, msiwe na wasiwasi.
Msio na wasiwasi.
Hersi Said, tuko nyuma yako, tunakulinda usiku na mchana. Hakuna kidudu yoyote atakayekuja. Tuletee wachezaji, tunataka makombe. Ikulili tumekwenda na makombe kule. Sasa mwakani tunataka twende na kombe la Afrika, sio tena makombe haya ya Afrika. Na halafu sisi hatuna asili ya kufungwa magoli 5, magoli 6-2, hatuna asili hiyo. Sisi tunafunga magoli kuanzia 5 kwenda mbele. Na mwaka huu azma yetu, akitia mguu jamaa, kuna timu moja nimeisahau jina lake, mwaka jana imechukua 5, mwaka huu 10, wajiandae.
Bwana, shukrani. Cha kumalizia kwa upande wako?
Kwa kumalizia nasema kwamba umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu.
Utengano na Magoma aje tuombe radhi.
Tuwe na umoja wetu na Magoma. Kama ukiona kwamba ulichofanya sicho, barabara iko wazi na uungwana kuja kutaka radhi.
Aje tuombe radhi. Aje tuombe radhi sisi wazee.
Ninachosema mbiu yetu ya Yanga Afrika daima mbele. Asante.
Kwa mzee kama mimi nasema hivi Magoma aje tuombe radhi. Asipo kwenye tuombe radhi. Atajua sisi.